Kwanza napenda kushukuru kwa uitikio wenu mkubwa mliojitokeza leo hii katika press conference hii ya kuweza kuwapa update ya pambano kubwa la kihistoria litakalofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 katika uwanja wa Uhuru Stadium kati ya bondia Mtanzania au kati ya mabondia wa Tanzania Dulla Mbabe ambaye anashikilia viwango namba 1 nchini Tanzania dhidi ya bondia Twaha Kiduku ambaye anashikilia nambari 2 nchini Tanzania. Maandalizi yako vizuri na yamekamilika 90% napozungumza hapa leo hii. Mabondia wote wamesaini mikataba yao na wako katika mahali wa hali ya juu, wako katika afya nzuri na wako kambini kujiandaa na pambano la tarehe 28 mwezi wa 8 litakalofanyika pale uwanja wa Uhuru Stadium. Lakini vile vile wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba kwa sababu zimebaki countdown, tunaelekea kuelekea kwenye pambano hili ni takriban siku 12 kuelekea kwenye pambano hili. Wengi wanauliza kwamba tunafika vipi? Hili ni jambo kubwa sana kwamba viingilio kuelekea kwenye pambano hilo, mabondia watakaocheza ngumi za utangulizi kuelekea kwenye pambano hili la tarehe 28 mwezi wa 8, buti ambayo Dulla Mbabe na Twaha Kiduku itakuwa ni kati ya bondia Ibrahim Class ambaye bondia huyu ni mzaliwa wa Iringa lakini ni mkoaji wa hapa jiji la Dar es Salaam, atakwenda kucheza na bondia Nasibu Ramadhani. Yes. Kwa wengi ambao mnamfahamu Ibrahim Class ni bondia ambaye ni best pound for pound kwa nchini Tanzania, nikimaanisha kwamba mabondia wote Tanzania, narudia tena, mabondia wote Tanzania kwa uwiano wao wote, bondia ambaye mwenye quality kuliko bondia mwingine yote Tanzania ni Ibrahim Class, ambao tunasema kwamba best pound for pound. Hayo sio maneno yangu, huo ni mtandao wa kazi data ya dunia ndio umemranki bondia Ibrahim Class kwa bondia nambari 1. Anakwenda kukutana na bondia namba 2 nchini Tanzania Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo mpambano huu ambao Watanzania wameusubiri kwa hamu kumuona bondia the best of the best Ibrahim Class akikutana na bondia namba 2 Nasibu Ramadhani, ambao mabondia hao kwa historia yao kubwa wametengenezea Tanzania sifa kubwa ndani na nje ya nchi. Kwa nini nazungumza hivyo? Ibrahim Class pambano yake mawili ya mwisho, ambao la kwanza alitoa ubingwa akiwa nchini Ujerumani, ubingwa wa dunia wa GBU, lakini vile vile alikwenda kuvunja rekodi ya bondia Mjerumani ambaye hajawahi kupigwa hata pambano moja. Mapambano huyo Mjerumani ana mapambano 30, hakuwahi kupigwa hata pambano moja.
30.
Pambano lao lilifanyikia katika mutual country, nikimaanisha kwamba nchi ambayo sio ya Mjerumani wala Mtanzania, Panama, Marekani Kaskazini, ambapo Ibrahim Class alimpiga bondia huyo kutoka Ujerumani na kutoa sifa kemkem kwa nchi yetu Tanzania. Lakini vile vile bondia Nasibu Ramadhani, kabla ya Mwakinyo, Nasibu Ramadhani alimpiga knockout bondia Mwingereza nchini Uingereza. Kwa hiyo katika hii hali ambayo ni historia kubwa mabondia hao wameifanya na wameonyesha uwezo mkubwa sana, wote wana sifa kubwa. Kwa hiyo tarehe 28 tunakwenda kupata bondia namba 1 nchini Tanzania na watagombea ubingwa wa taifa la Tanzania wa kilogramu 58. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nasema kwa Watanzania au mashabiki wa mchezo wa ngumi, tunakwenda kupata burudani yenye A class ambao tunakuangalia talent iliyokuwa kubwa zaidi. Lakini pambano lingine litakuwa kati ya bondia Abibu Pengo dhidi ya Ramadhan John Cena. Wengi mnafahamu Abibu Pengo, mapambano yaliyopita mawili yaliyopita alichezaga na bondia maarufu nchini Tanzania Mfaume Mfaume, pambano hilo ambalo lilikwenda live na Azam TV, na kwamba anarudi tena ulingoni kukutana na mhasimu wake ambaye ni Ramadhan John Cena. Mapambano haya yote hatukuyaweka sisi, tulifanya research kubwa ya mashabiki wa ngumi nchini Tanzania kuona nini wanakitaka, na sisi kazi yetu kubwa ni kudeliver, kuwaletea Watanzania nini wanachokitaka. Kwa hiyo mashabiki wa mchezo wa ngumi, pambano hili linaitwa The Clash of the Tribal, lakini mashabiki wa ngumi wameliita pambano la wananchi. Kwa nini limeitwa pambano la wananchi? Kwa sababu wananchi wa Tanzania ndio wanayotaka mapambano haya kuyaangalia siku hiyo na kuweza kuamua ule ubishi wote wa mabondia best namba 1 namba 2, kuweza kuamua nani kweli ndio bingwa wa taifa la Tanzania katika uzito huo wote ambao nishautaja hapo awali. Kuelekea kwenye pambano hili, viingilio VIP ambayo itakuwa inaitwa Platinum VIP, nikimaanisha kwamba ile ringside, watu wa mbele kabisa ambao watakaa katika makochi. Nazungumza kwamba tunakwenda kutransform uwanja wa Uhuru Stadium kuwa zaidi ya Las Vegas, Nevada. Huyo mtu analipa kiasi gani? Kiasi cha shilingi 100,000 ambayo ndiyo anatakiwa huyo kuilipa pale. Lakini sasa Kuna jambo ambalo kubwa limetokea kati yetu na GSM, ambao brand ya Anta Sports, ambao ni moja wa wadhamini wetu wakubwa katika pambano hili. Wamesema kwamba ukinunua tiketi yako kuanzia tarehe 20, kuanzia tarehe 20 siku ya Alhamis katika maduka yote ya GSM utapata punguzo la 50%. Kwa hiyo VIP ya 100,000 itakwenda kuuzwa kwa shilingi 50,000 tu. Lakini vile vile katika mfumo huu ambao tumesema Platinum VIP, inakuja Gold VIP ambao utakuwa umekaa kwenye meza na viti vizuri kabisa na bado utaendelea kupata hudumu wale wa VIP. Hiyo tiketi ilikuwa iuzwa shilingi 60,000 uwanjani, lakini ukinunua kuanzia tarehe 20 katika maduka yote ya GSM utapata punguzo la 50%. Kwa hiyo tiketi ya shilingi 60,000 utainunua kwa shilingi 30,000.
Mambo ya Anta
Au ni Anta Sports. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wadhamini wetu wa Anta Sports ambao wameweza kutuwezesha hilo. Lakini vile vile VIP ambao ni viti vya kawaida, sio vile vya mzunguko, viti ambavyo utakuwa umekaa ndani ya ground pale, viti hivyo kwamba itakuwa ni shilingi 40,000 ambao ni tiketi za VIP, lakini siku hiyo utakwenda kununua kwa shilingi 20,000 tu ukinunua tiketi hizi kupitia maduka yote ya GSM Anta Sports kwa jijini lote Dar es Salaam. Lakini vile vile kwa Watanzania mashabiki wangu wananchi ambao mnajiuliza, wale mnaokaa kwenye majukwaa makubwa ambao ni viti vya kawaida au mzunguko tunauita, ambao tiketi siku ya pambano itauzwa shilingi 10,000, lakini ukinunua katika maduka ya GSM kuanzia siku ya Alhamisi tarehe 20 mpaka tarehe 27 ya Alhamisi utanunua kwa shilingi 5,000 tu.
mpaka 27 5,000.
Hii ni kwamba kumwezesha Mtanzania, mdau mwanamichezo, kumekishiwa kwamba katika historia hii inayokwenda kuandikwa tarehe 28 mwezi wa 8 hauwezi kukosa. Tumeweka viingilio ambavyo vya bei ya chini kabisa kumake sure kwamba wewe Mtanzania, wewe shabiki wa michezo nchini Tanzania, mzalendo ambaye unasupport vipaji vya wananchi wa Tanzania au unasupport michezo ya Tanzania, kwamba unaweza ukafika pale bila kuumiza mfuko wako.
Jina langu ni Alan Chonjo, ni afisa biashara mkuu kutoka GSM, na leo ninawakilisha GSM na ninawakilisha chapa ya Anta. Kila mwananchi ana uwezo wa kuja, kwa maana tumereduce, tumepunguza bei mpaka 50%. Kwa hiyo bei kama ilikuwa ni 10,000, ukija kwenye maduka yetu ya GSM utapata kwa shilingi 5,000. Kama ticket ni ya 100,000 utapata kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo maana yake ile VIP Platinum ya 100,000 unaweza kukaa kwa shilingi 50,000 na bado ukapata huduma zote. Kwa hiyo sasa maduka yetu yako wapi na yanafunguliwa muda gani? Duka letu la kwanza ni hili hapa tulipo, Anta Sports Mlimani City wing number 3. Duka lingine ni la Max ambalo liko hapa hapa Mlimani City. Duka lingine ni la Max ambalo lipo Aura Mall. Aura Mall ni mjini. Duka lingine ni la Max na Anta liliopo Msasani Mall karibia na kituo cha polisi cha Oysterbay. Na duka lingine la nne ambalo utapata tiketi yako ni la Max ambapo liko Pugu Mall. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, maduka yetu yanafunguliwa Jumatatu hadi Jumatatu. Sawa, na muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Karibu kwenye maduka yetu ya Anta. Nashukuru.